Milimo chanda diro milimo chanda ndima. Milimo chanda diro milimo chanda ndima. Ndugu zangu na waunga milimo chenda ndima. Wangu hakuniunga milimo chenda ndima. Walisuka sunga kama kanyani milimo chenda ndima. Milimo chanda diro milimo chenda ndima. Mo chanda diro milimo chenda ndima. Mo chanda diro milimo chenda ndima. Milimo chanda diro milimo chanda ndima. Ndugu zangu na waunga milimo chenda ndima. Wangu hakuniunga milimo chenda ndima. Chenda ndima.
Piga tumwache.
Milimo chanda diro milimo chenda ndima. Mie na waunga diro milimo chanda ndima. Wangu hakuniunga diro milimo chanda.
Wamwache mwangalie kofia kama mvuvi wa samaki.
Milimo chanda. Chanda diro. Lungu jalia. Milimo chanda ndima. Chanda. Milimo chanda diro milimo chanda ndima. Milimo chanda ndima milimo chanda ndima. Wangu na waunga diro milimo chanda ndima. No. Alipiga na mati gani? Milimo chanda ndima milimo chanda ndima.
Ah, hiki mwache. Mwache.
Shikamoo mjomba.
Yaani nimepigwa na manati hapa, si mtoto gani ana manati mkau, kanipiga na manati. Hadi mimi nimepigwa.
Ndio.
Poleni sana. Na hamjamuona?
Hajamuona.
Ila mtoto nikimkamata huyu. Yaani huyu mtoto nikimkamata tu sio atumwa sio na mazao. Yaani pia mimi na manati bila sababu yote. Sasa mnacheka na wakati nyinyi mmepigwa na manati. Kwa mnanicheka mimi si ndio? Eh? Mbona mnacheka? Kwa mnanicheka mimi si ndio? Wenyewe watoto hamna adabu kabisa nyinyi. Zuda. Hebu njoo na mwenzako Chiku hapa. Yaani mimi naosha vyombo mjomba yenu mnaniangalia wote. Eh? Wewe na mwenzako Chiku mnashindwa kunisaidia kuosha vyombo. Kweli mjomba zangu?
Mimi tumbo wangu linajua kula, mkono wangu unajua kushika chakula, sio kuosha vyombo. Kwanza eti nioshe vyombo kisa nini? Mikono yangu yote vigaga. Kwanza yaani mimi nioshe vyombo alafu wewe mkubwa mzima umekaa hapo. Nioshe kisa nini? Alafu wewe kwanza ukimaliza hapo kuosha vyombo hivyo ndani pachafu ukadeki, chumba chetu kiwe kisafi kama ulivyokikuta.
Mimi nabaki wewe. Umesikia? Yangu batuli uongo. Kweli. Kama mimi nini manake wa nyoka.
Imeisha hivyo.
Mjomba tusoma nao. Kweli kabisa.
Mwangalie na kofia yake utafikiri kama mvuvi wa baharini na uso.
Mimi tena.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kofia langu kama mvuvi wa baharini, sio hivyo? Kwa hiyo mikono yangu mimi ndio inafaa kuokota magaga, ila mikono yako haifai kuokota magaga, sio hivyo?
Sasa kwa ajili wewe si mkubwa mzima, mimi bado umri wangu.
Sasa kwetu chumbani kwenu tena kupiga nywele.
Mjomba, Sandege kamatwa na nyoka.
Kama na nyoka.
Eh, pale.
Wapi? Jamani, hey, sasa balai.
Watoto ingekuwa sio mazoezi mjomba, si mngeniua nyinyi. Hivi nyinyi watoto nyinyi mna akili kweli? Nyinyi wa kunitega mimi? Sasa ingekuwa sio mazoezi si mngenivunja mguu, mngeniumiza nyinyi. Alafu yanacheka tu, yanacheka. Wataniua. Yaani wananitega, wanasema walikuwa wanatega ndege. Kwa mimi nimekuwa ndege sasa. Kila mmoja ndio kwa mama yake. Hamna cha mjomba wala nini sasa hivi. Siku ya mzaliwa baba moja mama moja. Zuda, nimewachoka. Yaani nimewachoka kabisa. Mama yangu mimi kunizaa mtoto wa kiume peke yangu sio tatizo. Chiku yeye akunidanganya mimi mjomba wake. Anaambia Sandege ameng'atwa na nyoka. Naenda kule kwa amenitegea mtego. Wamemdondosha kule. Sasa kuanzia sasa hivi kila mmoja ndamwona mama yake amchukua mtoto wake. Ah, nimeshindwa. Nimechoka sasa. Ah, yaani mimi nimeshachoka. Nimechoka. Nimeshinda Zuda. Nimechoka. Wewe cha ujeuri wenzako wakorofi. Nimeshachoka mimi sasa hivi. Hii kweli? Mimi nasema kuanzia leo sitaki tena mtoto wa mtu hapa. Chiku! Ninyi watoto mnataka mniue Chiku? Eh? Mnataka mniue nasema? Nyinyi kweli? Ah, niacheni. Mnataka kuniua. Nasema. Ah, niacheni, niacheni, niacheni. Niacheni. Kuanzia leo nasema hivi, kila mmoja aende kwa mamake. Kila mmoja aende kwa mamake.